Ambaye unaua baba ya watoto wengine. Ni wangapi unataka kuua? Ni wangapi unataka kumaliza? We widows, we live in pain. We are pained. Please stop. Live and let others live. Ishi na wacha wengine waishi. Wacha kutumaliza. Wacha kuua mabwana zetu. Wacha kuua watu. Utaishi na mawe, utaishi na miti. It is painful. Live and let live.
Has the government taken an action towards people who have lost their lives in a well unexplained situation?
Ya Kenya, hii serikali mimi naongoza, tutawalipa fidia. Nyinyi mkae chonjo, hata kama wale walienda kotini, mimi nitahakikisha ya kwamba kila mmoja wenu aliyepoteza maisha yake ama aliyejeruhiwa akipigania mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya, mambo ya human rights ya taifa letu la Kenya, sisi tutawalipa fidia kwa sababu nyinyi ni mashujaa wa mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo Kisumu, asanteni sana.
Now, President William Ruto had promised to pay the families of victims who had got injuries from the maandamano.
Mimi nawapenda sana, mimi nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki. I love you, the great people of Kondele.
But on the other side, the opposition
I love you, the great people of Kisumu. Thank you very much and God bless you.
is ganging up strongly to ensure that Ruto is sent home.
Mnasema ni one term, ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende?
Yawezekana, yote yawezekana. Aende asiende, aende asiende.
Ukabila, mapendeleo, migawanyiko, kunyanyasa sisi. Ford Kenya, Ford Kenya, Wetangula, Wetangula, Mudavadi.
The song and the tune across the country remains Ruto must go.
Wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Tumefika hapa na viongozi wa kitaifa, mama wetu Mheshimiwa Mama.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje?
The song has remained the same. Ruto must go. But one question that remains is who is going to make him go and how and what strategy can be used to make him go. The only way Ruto must go is through the elections, and that must be achieved. As long as Kenyans remain united, voters turn out for voter registration, and the leaders come together, then it will be easier to send Ruto home. For now, let's register for voters, mobilize youth, so that we can change this country.